Vipi dakika 90 umezitazama vipi kama coach, timu yako imeperform kwa kiasi gani?
Dakika 90 zilikuwa nzuri kwa maana kwamba lengo letu na target yetu ilikuwa ni kushinda, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kupata pointi moja, na ukiona vijana walikuwa unaona kwamba tumecheza kama tuko nyumbani, kwa sababu tulijipanga kuja kucheza na Azam na tulijipanga kuja kupata matokeo mazuri. Lakini yote kwa yote kwamba tunawapongeza wachezaji wetu, wameweza kucheza kwa maelekezo, lakini pia wameweza kufocus kile ambacho sisi kama benchi la ufundi, timu kwa ujumla, kwamba tunataka kuhakikisha tucheze mechi zote bila kufungwa. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye kila game.
Mlikuwa mmepanga kabisa kuja kuchukua pointi tatu kwa sababu zinaonekana katika ndani ya zile dakika 90 mmeonekana mkicheza kwa nguvu sana, mkifanya makosa mengi sana. Ndio ilikuwa plani?
Makosa ni sehemu ya mchezo, lakini unaangalia kwamba ametufunga goli, lakini hatukuwa na pressure, tumesawazisha goli, lakini vile vile tukaongeza goli la pili, lakini tumekuja kufanya mistake mwishoni, faulo, mwisho wa siku amepata faulo ameitumia, kwa hiyo mwisho wa siku ameweza kusawazisha goli. Lakini kwa vyovyote vile vijana wetu sasa wamecheza kwa vile ambavyo sisi kama benchi la ufundi tulihitaji, isipokuwa kwamba tumeweza kutengeneza kosa dakika hizi za mwisho, ameweza kusawazisha wenzetu, tumepata pointi moja na wenyewe wamepata pointi moja, sio kitu kibaya.
Mmecheza ugenini na mmecheza wa kujiamini sana, ni kwamba Azam sio timu tishio?
Azam sisi ni timu bora na ni timu bora, ndio maana tulijiandaa. Hata sisi unapoongelea timu bora, basi Mbeya City ni timu bora. Azam sisi kama benchi la ufundi tunaamini ni timu bora kwenye soka letu la Tanzania, lakini tuliamini kwamba tunaweza tukafanya, kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu wengi ukiangalia ni vijana, na ni vijana kwa maana kwamba ukiangalia karibu kikosi kizima ni wachezaji ambao wametoka kwenye under 20 ambao wanaijua falsafa ya Mbeya City, wanaijua Mbeya City inahitaji kitu gani.
Mmecheza, hii ni mechi takriban kama sio ya tisa, kama sikosei ni ya tisa. Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili na rasmi lilishafunguliwa tangu tarehe 15. Labda unaona ni sehemu gani ambayo unaweza ukafanya marekebisho wewe kama coach kwenye kikosi chako ili kuendelea kupata matokeo mazuri?
Timu haiwezi kuisha makosa, lakini sisi kama benchi mpaka pale tutakapokamilisha mipango yetu, basi nafikiri yote tutaiweka wazi, lakini kwa Mungu akijalia tutaongeza takriban wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ndio sisi kama benchi la ufundi tumeona maeneo hayo ambayo kimsingi tutayafanyia kazi ili kuendelea kuboresha kikosi chetu.
Maeneo gani hasa hayo katika hao wachezaji watatu? Midfielder, striker?
Maeneo ambayo tutaongeza nafikiri ni kwenye eneo la midfielder na center forward na beki, basi naamini tutakuwa tumekamilisha malengo yetu ya kumaliza msimu 2021 22 22.
Bao la pili la free kick katika msimu huu tokea uwanja.
Ya, nafikiri ni moja ya timu ambayo tumefanya makosa mengi. Ukiangalia mechi zaidi ya 4 tunasawazishiwa. Kwa hiyo ukiangalia zaidi ya mechi 4 tunasawazishiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunaendelea kupafanyia kazi, naamini kwamba tutakaa vizuri kwa sababu ni sehemu ambayo ukiangalia sisi forward yetu kila mechi tunaweka kwa kufunga, lakini tumekuwa na tatizo la kusawazishiwa. Ni sehemu ambayo tunaendelea kuifanyia kazi ili basi tuweze kunani. Lakini ukiangalia tuna center back wetu wawili ambao ukiangalia hatuwatumii kwa sababu ya majeruhi. Tuna David Mwasa ambaye ni majeruhi na tunapata Ngonyani. Na ndio maana kwa vyote vile lazima tuweze kuwafanyia kazi kwa umakini ili tuweze kupata defense ambayo iko bora zaidi. Forward ambao tuna wachezaji wazoefu. Paulo Nonga ni mchezaji mzoefu. Ukiangalia Juma Ruzio ni kikosi ambacho tumechanganya. Tuna wachezaji wazawa lakini ambao ni kwamba wana talent, lakini wachezaji ambao wamecheza ngazi ya kimataifa. Ukimwongelea Juma Ruzio ni mchezaji ambaye kacheza ligi mpaka Zambia, kacheza ligi mechi za kimataifa. Ukimwongelea Eliud ni mchezaji ambaye kacheza mpaka TP Mazembe. Kwa hiyo ukiangalia sisi tuna wachezaji wazawa lakini ni professional. Yaani tuna professional wazawa. Hatuna professional ambao wanatoka nje, ila tuna professional wazawa. Kwa maana kwamba tumewekeza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.